Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, mambo ni moto, mambo ni fire. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Wanakuambia mambo ni mazuri msimu huu, yani mambo yamekuwa mazuri, kwani wanakuambia kwa sasa tambo za watani wa jadi zimezidi kushika kasi kati ya Simba na Yanga, na kama unavyojua Yanga ndio wanaanza tarehe 4, ndo kile kilele cha maadhimisho ya wiki ya wananchi, ambayo kiukweli wanasema ndio maadhimisho ambayo yanafana kuliko yote, kwani wameshapata baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wanasema baada ya kudonate damu katika hospitali mbalimbali na kwenda kufanya usafi mazingira na kuwaona wale wote wasiojiweza, ni kwamba Yanga imezidi kuwa katika kilele. Sasa shughuli inakuja nao Simba wako hivyo hivyo, na Simba na wenyewe wanakuambia katika slogani yake wanayokuambia iga ufe, this is next level, na wameshathibitishiwa na tawi la Kiwalani A kwamba Haji Manara ameiga nini? Ni baada ya kuiga maneno ya kusema yes we can, au ile wanakuambia this is next level, iga ufe. Ameiga kwa Yanga na hiyo imethibitisha kwamba Yanga ndiyo baba wa timu zote Tanzania. Sasa story iko hivi ni kwamba msemaji wa timu ya Simba mwenye mbwembwe zisizokauka, nazungumzia Haji Sunday Manara, amefurushwa, kwani wanasema katika harakati zake za kuitangaza Simba katika mitaa ya Kiwalani A ambako alienda ili kuweza kuhamasisha Simba, lakini kama unavyojua Haji Manara hatulii, akaanza kuiponda Yanga. Mashabiki kindakindaki wa Yanga wakawa wametoka na mapanga na marungu na vitu vingine vingi vyenye silaha ili kuweza kumkabili Haji Manara. Na Haji Manara wanakuambia ni miongoni mwa watu ambao wana mbio duniani, kwani kilichomuokoa ni mbio zake, kwani bila kufanya hivyo leo hii Haji Manara tungekuwa tunaongelea stori nyingine kwamba aidha kaumia, aidha yuko katika maututi, katika mazingira magumu, kwani amejichanganya kwa wazee wa Yanga kindakindaki, na hiyo imepelekea Haji Manara kuapa mbele ya wanayanga kwamba hatorudia kuizungumzia tena vibaya Yanga, kwani kwa shughuli ambayo wanayanga wanaanza kuionyesha kwamba saizi Yanga wameonesha utani wanauweka pembeni, kwani mtu yeyote ambaye anaweza kuwadhihaki na kuwadharau yuko wako tayari kumuonesha show. Na Haji Manara amekutana na show leo hii pale alipotoka katika Serena Hoteli, kwani alimuona mchezaji ambaye alimuona shabiki aliyevaa jezi ya Yanga na kumtolea maneno ya kashfa, lakini huyo shabiki alikuja mbio na kutaka kukabiliana naye na kuweza kutaka kumjeruhi bila asante polisi. Yani bahati nzuri ni kwamba polisi walikuwa jirani na Haji Manara na kuweza kumuokoa asizurike.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.